Yes, mwana AfroMedia. Moja ya stori ambazo zimekuwa zikilindima hivi sasa mitandaoni lakini pia katika vyombo mbalimbali vya habari ni kuhusiana na maandamano ambayo yamekuwa yakiendelea mpaka hivi sasa pale nchini Kenya, ambapo stori ambayo imetufikia hivi karibuni ni kwamba mwanamume mmoja kutoka Kisii, Kenya alichomwa moto na raia wenye hasira kali baada ya kumuua mke wake, kupika sehemu za mwili wake na kuwalisha watoto wao. Inadaiwa alikuwa amewahi kufungwa kwa kumuua mkewe wa kwanza mwaka 2007. Tukio hili la kutisha limeibua mjadala mkubwa sana kuhusu afya ya akili na usalama wa familia ya watoto, kwani watoto inaonekana wameathirika kisaikolojia kwa sababu ya kulishwa baadhi ya sehemu za mama yao mzazi. Ukiangalia kikweli ni tukio la kutisha kidogo ambalo limefanyika hapo nchini Kenya, lakini huenda matukio haya yakawa ni mfululizo wa mauaji mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanyika hapo nchini Kenya, ikiwemo tukio ambalo lilitokea hivi karibuni la askari mmoja kumpiga risasi raia na huyo raia kukaa hospitali ya ICU na baada ya hapo kupoteza maisha. Mpaka hivi sasa maandamano bado yanaendelea nchini humo, huku Wakenya wakiwa wamejipanga na wanaendelea kujipanga kuelekea siku ya Jumatatu, siku ambayo inafahamika kama siku ya maadhimisho ya maandamano yaliyofanyika tangu miaka 35 huko nyuma iliyopita, maadhimisho ambayo yalikuwa yamelenga kuomba mfumo wa vyama vingi mnamo mwaka 1990. Pia waandamanaji wameendelea kuiomba serikali ya kwamba kama haitaangalia ama kusikiliza shari zao, basi maandamano hayo yataendelea kila juma.